Mafuta ya gari diesel na petrol ilikuwa juu kabisa, leo imeshuka, na muangalieni hii mwezi itaenda chini sana kwa uongozi na baraka ya Mwenyezi Mungu na uongozi wa rais wetu. Mumeona katika majirani zetu zote, nchi za jirani, ni Kenya pekee ndio dola imeshuka sana na shilingi ya Kenya imekuja juu sana. Umeona tangu ameshika usukani, Kenya imekuwa na amani. Hamjawahi kuona wagaidi wamekuja kufanya maovu katika nchi yetu. Umeona fertilizer imefika kwa wananchi, na jana mliona waziri wetu wa agriculture, ile kampuni ililete fertilizer ya bandia jana ilifungwa, kwa sababu hiyo kampuni na hawa watu lazima wapelekwe kotini. Na mimi nilisema miaka mingi sana, na nimeandika kitabu, nilisema kama Kenya haitabadilika katika muhula wa uongozi wa William Ruto, Kenya haitabadilika. Na sasa imeanza kubadilika miaka moja na nusu. Imebadilika, haijabadilika? Imebadilika mpaka hata kiongozi wa upinzani tunampeleka akuwe rais wa bara la Afrika. Kama rais ni mtu mbaya, kama rais ni mtu wa roho mbaya, kama wengine ambayo walikuwa uongozini, hangefanya hii kitendo anamfanyia kiongozi wetu Raila Odinga. It's only a leader, a proven leader that can do that. Mimi nimesikia maneno ya banditry. Mimi unajua, katika wizara ya ulinzi mimi ni karani, waziri ni commander in chief. Mimi nakwanga tu karani, wakati yeye anafanya kazi nyingi ndio mimi naandikia maneno. Lakini juzi akiwa Laikipia jana na juzi akiwa West Pokot ametoa amri that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a Minister for Defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formations, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, and Samburu. It cannot be business as usual. So if there are any people, including bandits, leaders, we will deal and treat banditry the way we treat Al-Shabaab along our borders with Somalia. Na mimi najua hapa kuna, we have very good leaders in KDF from this region. Hao wenyewe wanajua na wananijua. Lakini wakati tunaandika askari sisi hasa wa jeshi,